Naam, wadau inakuaje? Natumai mpo freshi barida. Karibu katika episode nyingine ya hashtag Haijakaa Sawa. Leo napeleka moja kwa moja hadi nchi ya Indonesia iliyopo bara Asia. Leo naelezea kuhusu jinsi kahawa ghali na maarufu inayojulikana kama Kopi Luwak duniani inavyotengenezwa. Mchakato wa uzalishaji wa Kopi Luwak ni wa kushtusha sana. Maharage ya kahawa ya Kopi Luwak huvunwa kutoka kwenye kinyesi cha Luwak. Luwak ni paka mdogo mwitu ambaye anaishi karibu na mashamba ya kahawa katika visiwa vya Indonesia. Wanyama hawa hawamezi mbegu, badala yake huzitoa kama kinyesi. Wakulima hukusanya vinyesi vya Luwak kila siku ili kupata mbegu za kahawa. Mbegu za kahawa zinazotolewa kwenye mafi ya Luwak hupigwa chafu na kusafishwa kwa mikono. Mbegu safi hukaushwa kwa jua au kwa njia nyingine ya kukausha. Mbegu za kahawa zinakaangwa kwa uangalifu ili kuhakikisha ladha bora inapatikana. Baada ya hatua hizi unapata kahawa ya Kopi Luwak. Mchakato huu ni wa kipekee sana, ndio inayofanya kahawa ya Kopi Luwak iwe ya ghali sana. Bei ya Kopi Luwak inaweza kufikia hadi $500 kwa kilo katika maduka maalum ya kahawa. Kikombe cha Kopi Luwak kilichotengenezwa kinaweza kugharimu hadi $50, yani shilingi 600, 6,500 bei ya Kenya. Sababu ya bei hii ya kupindukia kahawa ni uzalishaji wake mdogo sana, na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha.